Matetemeko ya ardhi yamekuwa mojawapo ya maafa ya asili yanayotokea zaidi duniani na husababisha uharibifu mkubwa hasa kwa maisha ya watu. Matetemeko haya husababishwa na sababu nyingi za kiasili kama migusano na miachano ya sahani ardhini au pia za kibinadamu ambazo husababisha mawimbi ya sauti na mitetemo ijulikanayo kama seismic waves ambayo hufanya ardhi kutetemeka. Katika karne hii ya 21 tumeshuhudia habari nyingi na mbaya kuhusu majanga matetemeko ya ardhi. Ingawa maendeleo makubwa ya kiteknolojia na sayansi yametokea, wanasayansi na watafiti hawajapata suluhisho lolote la kudhibiti maafa mabaya kama haya. Nimejaribu kufuatilia takwimu na nimegundua kuwa kati ya matetemeko matano makubwa na yenye athari hatarishi, moja hadi matatu yana uhakika wa kukumba ukanda wa nchi ya Nepal au Indonesia na mawili yaliyobaki katika mwambao wa nchini China na maeneo ya karibu yake. Nchi hizi zimekuwa zikikumbwa na matetemeko ya hali ya juu sana na ya kila mara. Mwambao na ukanda wa bahari ya Hindi umekuwa kisababishi kikubwa cha matetemeko makubwa, ukiachilia mbali vimbunga na tsunami. Nchini Tanzania, matetemeko ya ardhi yanaweza kuwa makubwa na kusababisha uharibifu mkubwa pia, ingawa matetemeko haya ya ardhi hutokea mara chache sana. Inakadiriwa kuwa ni watu 28 au zaidi waliokufa tangu mwaka 1950 kutokana na matetemeko ya moja kwa moja ya matetemeko ya ardhi. Tetemeko kubwa la ardhi nchini Tanzania lilitokea tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2000 katika eneo la Nkasi, Rukwa. Tetemeko hili lilikuwa na ukubwa wa 6.5 momentum magnitude MW katika kipimo cha Richter. Mwaka 2016 kukatokea tetemeko ziwa Victoria, ingawa kiini chake kilikuwa Uganda, wilaya ya Rakai. Ukubwa wake ulikuwa ni MW 5.9. Mwaka 2017 tetemeko huko Mwanza likiwa na ukubwa wa MW 4.4 na mwaka 2019 huko Songwe Mbeya likiwa na ukubwa wa MW 5.5. Earthquake Magnitude Scale au Richter Magnitude ni mizani ya kupima athari na ukubwa wa tetemeko. Kiuhalisia hutumika kuelezea kwa mfumo wa nambari katika skeli kiwango cha athari na ukubwa wa matetemeko ya ardhi katika eneo tetemeko lilipotokea. Makala ya leo itakujuza matetemeko 10 makubwa zaidi kuwahi kutokea katika karne hii ya 21. Matetemeko haya yameleta athari kubwa sana, si tu kwa watu bali pia kwa majengo na miundombinu ya eneo athiriwa. Ulimwengu mzima utabaki kuyakumbuka matetemeko haya, kwani kwa kiasi kikubwa athari zake zimeliza watu wengi kote duniani. Hii hapa ni namba 10 ambapo inaorodhesha matetemeko mabaya zaidi ikihusisha matetemeko matatu. Matetemeko haya yanatajwa katika orodha ya matetemeko 10 mabaya zaidi katika karne ya 21. Namba 10, tetemeko la ardhi la Boumerdès, Algeria mwaka 2013. Tetemeko hili la ardhi la ukubwa wa 6.8 MW lilitokea katika eneo la kaskazini mwa Algeria. Tetemeko hili la ardhi lilitokea tarehe 21 na likasababisha vifo vya watu 2266. Takwimu zinasema huenda ikawa zaidi ya hapo, na takriban watu 10,000 walijeruhiwa. Kitovu cha tetemeko hili la ardhi kilikuwa ni katika mji wa Thenia. Majengo 12,243 yaliharibiwa na kuacha watu 200,000 bila makazi. Tetemeko hilo lilisababisha tsunami ambayo iliharibu boti nyingi kwenye fukwe za visiwa vya Balearic. Nchi nyingi zilituma vikundi vya uokoaji kutafuta manusura wa tetemeko la ardhi. Umma ulionyesha hasira kwani mamlaka za serikali za mitaa hazikuweza kutoa makazi ya muda kwa waathiriwa. La pili katika nafasi ya 10 ni tetemeko la ardhi la Yushu huko China mwaka 2010. Takriban watu 2698 walifariki dunia katika tetemeko la ardhi lililotokea saa 7:49 kwa saa za huko tarehe 14 Aprili mwaka 2010 nchini China. Ukubwa wake ulikuwa ni 6.9 MW na kitovu cha tetemeko hili kilikuwa ni Yushu, Qinghai, China. Takriban watu 12,135 walijeruhiwa na 270 hawakupatikana. Tetemeko la ardhi lilitokana na mgongano kati ya sahani za bahari ya Hindi na sahani ya Eurasia. Tetemeko hili lilisababisha maporomoko ya ardhi ambayo yaliharibu miundombinu. La tatu katika matetemeko haya yaliyokamata nafasi ya 10 ni tetemeko la ardhi na tsunami Sulawesi, Indonesia mwaka 2018.
Tetemeko hili la ardhi lilitokea Septemba 28 mwaka 2018. Kitovu chake, yani epicenter, kilikuwa kwenye maji karibu na kisiwa cha Indonesia cha Sulawesi, maili 48, yani kilomita 77 kaskazini mwa Palu, ambapo watu wapatao 330,000 waliishi. Tetemeko hilo lilisababisha tsunami yenye urefu wa futi 10 ambayo ilipiga maeneo ya pwani ya Sulawesi, ikihusisha maeneo ya Palu na Donggala. Watu 4340 walipoteza maisha na wengine 60,000 walipoteza makazi yao. Nafasi ya 9, tetemeko la ardhi la Yogyakarta, Indonesia mwaka 2006. Asubuhi ya Mei 26 mwaka 2006, tetemeko la ardhi la kipimo cha 6.4 MW lilipiga kisiwa cha Java cha Indonesia. Kitovu cha tetemeko hilo kilipatikana takriban maili 15 kusini mwa jiji la Yogyakarta. Eneo hilo ni mojawapo ya maeneo yenye watu wengi zaidi. Haishangazi kwamba kulikuwa na maafa makubwa. Idadi ya vifo vya awali ilikuwa ni karibu watu 3500, lakini iliishia na jumla ya watu 5782. Tetemeko hilo liliharibu nyumba, hoteli na majengo ya serikali katika muda wa chini ya dakika moja tu. Miundombinu mingi ya eneo hilo ikiwa ni pamoja na barabara, madaraja na huduma ziliharibiwa. Picha za watu wakiwa wamejazana kwenye magari wakijaribu kufika hospitali zilikuwa za kuhuzunisha kabisa. 8. Tetemeko la ardhi Nepal mwaka 2015. Mnamo tarehe 25 Aprili mwaka 2015, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.8 MW, kina cha kilomita 15, lilitokea Nepal. Kitovu chake kilikuwa kijiji cha Balpak, wilaya ya Gorkha. Lilisababishwa na kutokea kwa nguvu za mvutano kati ya sahani za bahari ya Hindi na sahani ya Eurasia. Tetemeko hilo la ardhi liliua watu wapatao 8,900 na kujeruhi wengine makumi elfu. Wilaya zilizoathirika zaidi zilikuwa Kathmandu, Sindhupalchok na Gorkha. Huko Kathmandu, karibu asilimia 80 ya maeneo ya urithi wa ulimwengu yaliharibiwa kabisa. Tetemeko hilo pia lilisababisha mporomoko wa theluji kwenye mlima Everest na kusababisha vifo vya wapanda milima 19 na mamia wengine kukwama. Zaidi ya miundombinu 600,000 katika mji mkuu iliharibiwa. Uharibifu wa awali kutokana na tetemeko hilo ulikadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 5 na 10, yaani takriban shilingi trilioni 23.2. Hili lilikuwa ni tetemeko baya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Nepal tangu mwaka 1934, wakati tetemeko la ukubwa wa 8.0 MW lilipoua takriban watu 10,600. 7. Tetemeko la ardhi la Gujarat, India mwaka 2001. Gujarat ni mkoa uliopo huko India na upo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo kwenye mpaka na Pakistan. Tetemeko hili lilitokea Januari 26 mwaka 2001. Kila Januari 26 watu nchini India huadhimisha na kukumbukwa kuundwa kwa Jamhuri ya Watu wa India mwaka wa 1950. Na katika siku hiyo hiyo tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.7 MW lilipiga jimbo hilo. Kitovu cha tetemeko kilikuwa mji uitwao Bhuj uliopo upande wa mpaka wa India na Pakistan. Tetemeko hilo liliua watu 20,085 na kujeruhi wengine zaidi ya 166,700. Mamia ya maelfu ya watu pia walikosa makazi, wengi wao wakiwa bado wanaishi katika makazi ya muda kwa zaidi ya mwaka mmoja baadaye. Makadirio ya uharibifu yalifikia dola bilioni 5.5 ambazo ni takriban shilingi trilioni 12. Mshtuko wa tetemeko hili ulitikisa kwa mbali maeneo baadhi ya nchini Nepal na Bangladesh. 6. Tetemeko la ardhi na tsunami Tohoku, Japan mwaka 2011. Japan inashika nafasi ya juu katika orodha ya nchi zilizo hatarini zaidi kwa matetemeko ya ardhi. Tarehe 11 Machi mwaka 2011, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa MW 9.0 lilitokea chini ya bahari ya Pacific kwenye pwani ya Japan. Kitovu hicho kilitanda karibu kilomita 70 mashariki mwa Tohoku. Lilikuwa tetemeko la ardhi lenye nguvu zaidi kuwahi kuikumba Japan. Tetemeko hilo Lilisababisha tsunami yenye mawimbi ya urefu wa futi 132. Watu 20,896 walipoteza maisha yao, 2,500 kupotea bila kupatikana kabisa na 450,000 wakaachwa bila makazi. Tetemeko la ardhi na tsunami iliyofuata pia ilizua maafa mengine katika vinu vya kufua nguvu za nyuklia katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Fukushima Daiichi. Mlipuko huu ulitoa hewa zenye sumu na zenye mionzi mikali. Iliwalazimu maelfu ya watu kuhama nyumba na biashara zao. Iliripotiwa kuwa majengo 127,290 yalibomoka kabisa na majengo 272,788 yalibomoka nusu. Gharama ya kiuchumi iliyokadiriwa ya janga hilo ilikuwa ni dola bilioni 235 ambazo ni takriban shilingi trilioni 546.3. Hili ni janga la asili la gharama kubwa zaidi katika historia ya ulimwengu. 5. Tetemeko la ardhi la Bam, Iran mwaka 2003. Mnamo mwaka 1989, kanuni za matetemeko ya ardhi ziliwekwa huko California, Marekani. Kanuni zilipendekeza kutotumia matofali ya udongo na ya block kama njia ya kawaida ya kufanya ujenzi, hasa katika ukanda hatarishi wa majanga haya. Nchi ambazo zipo hatarini na zinazopitiwa na ukanda huo zilishauriwa kutotumia matofali katika ujenzi. Mnamo Disemba 26 mwaka 2003, tetemeko kali lilitokea katika jiji la Bam, nyumbani kwa takriban watu 97,000. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.6 MW katika kipimo cha Richter ndilo lililokuwa na nguvu zaidi kuwahi kutokea nchini humo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Waliopoteza maisha kutokana na maafa hayo walifikia watu 26,271, ingawa makadirio yanaweka idadi hii kuwa ya juu zaidi kufikia watu 43,000. Tetemeko hilo pia liliharibu hospitali na vituo vyote vya afya katika eneo hilo, ambapo hadi watu 30,000 walijeruhiwa. Kwa kuongezea, watu 75,000 walikosa makazi na watoto 5,054 walikuwa yatima. Wataalamu wamelaumu mbinu duni za ujenzi na kanuni zilizolegalega za kufuata masharti, hivyo kuongeza idadi kubwa ya vifo na majeruhi. Idadi kubwa ya waathiriwa walikufa wakiwa wamelala. Zaidi ya asilimia 80 ya majengo yalipondwa au kuharibiwa katika eneo la Bam. Hakika ni tetemeko baya zaidi kuwahi kutokea, karibu nusu ya idadi ya watu walipoteza maisha. 4. Tetemeko la ardhi la Kashmir, Pakistan mwaka 2005. Asubuhi ya Oktoba 8 mwaka 2005, tetemeko kubwa la ardhi lenye kipimo cha 7.6 lilitikisa kaskazini mwa Pakistan. Kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa katika mji uitwao Muzaffarabad. Jumla ya watu waliofariki walifikia 87,351. Watu zaidi ya 38 walijeruhiwa katika janga hili na mamilioni ya wengine kuachwa bila makazi. Kwa kuongezea, takriban majengo 780,000 yaliharibiwa kabisa au kuharibiwa zaidi ya kukarabatiwa. Ilikuwa vigumu kupata misaada kwa baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa, kwani tetemeko hilo liliharibu kwa kiasi kikubwa mitandao ya barabara na miunganisho ya ardhi kwenye baadhi ya maeneo ilikatika. Huduma kama vile maji na umeme pia zilikatwa, ingawa nyingi zilirejeshwa katika muda wa wiki. Ilikadiriwa kuwa takriban watu milioni 3.5 waliathiriwa moja kwa moja na tetemeko la ardhi la Kashmir la mwaka 2005. Zaidi ya msaada wa dola bilioni 5.4 ambazo ni takriban shilingi trilioni 12 ulikusanywa kutoka kote ulimwenguni ili kuiokoa Pakistan kutoka kwenye janga hili kubwa. Tatu ni tetemeko la Sichuan, China mwaka 2008. Sichuan ni eneo lililopo China na lipo kusini magharibi mwa nchi hiyo. Mnamo Mei 12 mwaka 2008, tetemeko la ardhi lenye kipimo cha 7.9 hadi 8 MW lilipiga eneo la kati la mkoa huo. Kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa ni Dujiangyan, jiji lenye wakazi zaidi ya 660,000. Lilipomalizika, karibu 4 ya 5 ya miundombinu katika eneo hilo iliathiriwa. Vijiji na miji yote iliharibiwa. Jumla ya watu waliopoteza maisha na tetemeko hilo ilikuwa ni watu 87,587. Idadi hii inajumuisha watoto 5,300, wengi wao waliuawa walipokuwa shule. Takriban watu 375,000 pia walijeruhiwa katika janga hilo, na mamilioni ya watu wanaozunguka maeneo mbalimbali kukosa makazi. Tetemeko hilo pia lilisababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Maporomoko ya ardhi ambayo yalipelekea kwa mara nyingine kuua wafanyakazi 200 wa kutoa misaada. Thamani ya fedha ya uharibifu uliosababishwa na tetemeko la ardhi la Sichuan ilikuwa ni dola bilioni 86 ambazo ni takriban shilingi trilioni 199.9. Vikosi vya kijeshi vilitumwa katika maeneo yote yaliyoathiriwa kwa ajili ya uokoaji na misaada. Kwa sababu ya bidii ya serikali na jeshi, urekebishaji na ujenzi ulikamilika mwaka 2012. 2. Tetemeko la Haiti mwaka 2010. Mnamo tarehe 12 Januari mwaka 2010, karibu saa 10:53 jioni, tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.0 MW, kina cha kilomita 13, lilitokea karibu na mji wa Léogâne, kilomita 25 magharibi mwa mji mkuu Port-au-Prince. Watu ulimwenguni kote hawataisahau siku hii, kwani tetemeko hili lilisababisha vifo vya takriban watu 160,000 huku watu milioni 1.5 wakilazimika kuyahama makazi yao. Makadirio ya vifo yanafika idadi ya juu zaidi kwa sababu ya uharaka wa kuzika wafu. Hesabu kamili ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kufika hadi watu 300,000. Takriban makazi 250,000 na majengo ya biashara 30,000 yaliharibiwa vibaya. Inakadiriwa kuwa watu milioni 3, karibu theluthi moja ya wakazi wa Haiti, waliathiriwa na tetemeko hilo. Ilikuwa ni vigumu sana kwa misaada kuingia na kusambazwa nchini humo. Kwa kweli, sehemu kubwa ya misaada hiyo haikusimamiwa vizuri na waathirika wengi wa tetemeko waliteseka kwa sababu hiyo. Misaada ilitolewa kote ulimwenguni na kiasi kikubwa cha pesa kilikabidhiwa ili kuisaidia Haiti kurudi katika hali yake. Na nafasi ya kwanza ni tetemeko la ardhi na tsunami katika bahari ya Hindi, Indonesia, Sri Lanka na Thailand mwaka 2004. Tetemeko baya zaidi katika karne ya 21 lilitokea kwenye Boxing Day tarehe 26 Disemba mwaka 2004. Kisababishi cha tetemeko hilo kilikuwa ni bahari ya Hindi. Watu wa Indonesia walikuwa katika makazi yao wamepumzika kutokana na uchovu wa sherehe ya Christmas. Tetemeko hili lilipelekea tsunami ambayo haikutarajiwa kutoka bahari ya Hindi. Ilipiga jiji la Aceh nchini Indonesia na maeneo ya karibu ambayo iliharibu nyumba nyingi na kuchukua maelfu ya maisha ya watu. Tsunami hii iliikumba Indonesia, India, Sri Lanka, Thailand, Maldives na Somalia. Tsunami hiyo ilitokana na tetemeko la ardhi la ukubwa wa MW 9.1. Ni tetemeko kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa, na kitovu cha tetemeko hili ilikuwa ni katika pwani ya magharibi ya Sumatra. Ni tetemeko kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa, na kitovu cha tetemeko hili ilikuwa ni katika pwani ya magharibi ya Sumatra huko Indonesia. Katika muda wa saa chache tu, mamia ya maelfu ya watu walipoteza maisha yao. Katika mojawapo ya majiji yaliyoathirika zaidi, Banda Aceh, iliyoko kwenye ncha ya kaskazini mwa kisiwa cha Sumatra cha Indonesia, watu 100,000 waliuawa papo hapo wakati tsunami ilipopiga jiji hilo kwa mawimbi yenye urefu wa futi 100 ambazo ni mita 30.5. Tetemeko hili lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 227,898. Makadirio ya idadi ya chini kabisa. Takwimu zinakadiria kufika watu 400,000 waliopoteza maisha. Nchini Thailand, karibu watalii 2,000 walipoteza maisha. Tetemeko hilo lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba lilipelekea mitetemo midogo midogo yenye ukubwa wa 6.6 MW iliyokuwa ikitikisa ardhi kila siku kwa muda wa miezi mitatu mfululizo. Linachukuliwa kuwa mojawapo matetemeko makubwa ya ardhi kuwahi kurekodiwa. Mamilioni ya watu waliachwa bila makazi. Zaidi ya nchi 14 ziliathiriwa na mawimbi ya urefu wa hadi mita 30.5. Si jambo la kucheza kabisa ukija kwenye swala la matetemeko ya ardhi. Athari za matetemeko ya ardhi ni kubwa sana. Ukiachilia vifo na uharibifu wa miundombinu, matetemeko ya ardhi hulemaza uchumi wa nchi athirika kwa kiasi kikubwa, na pengine nchi zinazoendelea inabidi zijitahidi kuweka mipango mikakati mizuri ili kuweza kukabiliana na majanga haya mabaya. Kwa kuona mifano na athari ya matetemeko ya ardhi, Utafiti wa hali ya juu unahitajika ili kubaini maeneo yaliyo hatarini kutoweka na matetemeko. Utafiti unaonyesha matetemeko ya ardhi na tsunami yanayotokea katika bahari ya Hindi yamesababisha vifo vingi na madhara makubwa ya uharibifu wa miundombinu. Hadi sasa ni zaidi ya watu 700,000 waliopoteza maisha katika matetemeko 10 mabaya zaidi ya karne ya 21 yakiunganishwa. Yote isipokuwa machache kati ya matetemeko haya mabaya zaidi ya karne ya 21 kwenye orodha yetu yanahusiana na ukanda wa bara la Asia. Kwa wabobezi wa masomo ya jiografia wanaweza kutusaidia sababu ya jambo hili ni nini. Ni matumaini yangu kwamba makala hii haijakuacha patupu, imekujuza mengi ya kutosha. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za kina.